Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena tunakutana katika nafasi nzuri kabisa hii hapa anapokusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Ijumaa tarehe 27, 27 hii hapa mwezi wa saba mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda, moja kwa moja nianze kukuletea vichwa vya habari nikianza na hili hapa gazeti la Ijumaa. Ijumaa wanakuambia baada ya kupimwa Marekani, anakuambia majibu ya ukimwi Diamond ni gumzo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapa pichani anakuambia msururu wake wa wanawake wake wa wanawake wawekwa mezani. Anakuambia mrembo asema kama Diamond kapima naye, huyo ni Wema Sepetu. Mpenzi mtazamaji, afu kwa juu anaonekana Hamisa, pembeni Irene Uwoya, kushoto Pazari pamoja na Line. Katika gazeti hili hapo la Ijumaa kwa nyuma anakuambia Zlatan atupa dongo Man U. Pia nakwambia kocha Ozil anahitaji msaada mkubwa. Afu kwa chini kidogo hapa mpenzi mtazamaji anakuambia kipa mpya Liverpool atabiriwa makubwa. Moja kwa moja kwa gazeti jingine ile hapa, gazeti la Q. Gazeti la Q anakwambia hapa siri nje, anakwambia birthday ya Tiffah yarudisha penzi la Diamond pamoja na Zari. Anakwambia walioalikwa kwenda Saudi, waliotemwa wajulikana. Anakwambia mambo matano ya kufuata ukimfumania mkeo. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika kurasa zake za nyuma hapa anakwambia Profesa Jay ajuta kumsaliti mkewe. Anakwambia Gabo bado asilimia ngapi kufika level ya Kanumba. Pia anakwambia Muna mumewe waitwa kanisani, Muna apewa salamu akaa kimya. Nikamate gazeti jingine ile hapa ni Mwana Sport, anakwambia Samatta kutua La Liga, anaomba kipa Mkongo atua Yanga usiku mnene. Anakwambia amwaga wino Beno Makambo nao freshi. Pia anakwambia Simba Mbelgiji ni moto, Ndemla Kagere watua. Anakwambia Hazard ampa masharti Perez. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma hapa anakuambia huyo ni Mo Salah pamoja na Ken. Anakuambia mapovu Liver yaanza kutesti mitambo, Mourinho abwatukia usajili wao. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja niingie katika gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo anakuambia CCM yapeleka timu ya ushindi Buyungu. Anakuambia yumo mbunge wa Mtama Nape na huyo Nzega Hussein Bashe, Perahimo, Jenista Mhagama na Mtera Livingstone Lusinde Kibajaji. Pia anakuambia Samia amtuma Mwijage Malawi. Alafu anakuambia hapa UN Tanzania ni kitovu cha chakula Afrika. Pia anakuambia Yanga Azam kufunga usajili kimtindo. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapa habari. Nikamate gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru anakuambia uzinduzi wa kampeni Buyungu. Pia anakuambia hapa CCM iko salama chini ya JPM. Huyo ni Dr. Bashiri anakuambia asema ni chama kinachowajali wanyonge tangu kuasisiwa kwake. Anakuambia apokea wanachama 266 kutoka upinzani, wamo vigogo NCCR Mageuzi. Anakwambia mpiga picha wa zamani wa Uhuru azikwa. Anakwambia mahakama ya rufani yafuta mauzo ya hisa. Hapa moja kwa moja anakwambia hapa mkutano wa Trump Putin upigwa kalenda. Anakwambia hapa kung'olewa Yanga, ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja hapa nishuke kwa chini kidogo katika gazeti hili hapa anakuambia moto waua wanafunzi wateketeza mabweni. Anakuambia WFP wamkubali Rais Magufuli, ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Gazeti la Uhuru katika michezo anakuambia wawili kung'olewa Yanga. Anakuambia nyota Simba wahenyeshwa dakika 180. Anakuambia Aveva Kaburu kesi kusikilizwa Agosti 3. Moja kwa moja ni kamati Tanzanite wanakuambia Mbowe njia panda, kauli ya JPM ya Mtesa. Anakuambia RC Mnyeti atoa siku 90 kwa idara ya ardhi itoe hati miliki.
Wanakuambia pa kampuni zilizong'ara gawio serikali 2018. Anakuambia pia Rais Magufuli aruhusu mazao ya kulima kuuzwa nje, mazao ya wakulima kuuzwa nje. Anakuambia mtendaji wake waikuna utendaji wake waikuna Marekani. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia Tanzania pamoja na Malawi zimeimarisha biashara mipakani. Huyo ni Samia Suluhu, makamu wa rais. Mpenzi mtazamaji, huyu hapa Tanzanite katika kurasa zake za nyuma anakuambia Tambwe avunja ukimya Yanga. Anakuambia Tanzanite Miss Dodoma afanya ziara Radio Times FM ya jijini Dar es Salaam. Sauti ya watu Tanzania daima. Hapo anakuambia CAG tutakagua shirika la ndege la Tanzania. Anakuambia mwanafunzi afa kwa ajali ya moto shuleni. Yanga Sport Club mguu sawa kimtindo. Afu anakuambia Lissu ukweli utajulikana. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia Fatuma Karume hakuna sheria ya kutembea na cheti cha udereva. Pia anakuambia bila Nape Bashe CCM itakufa. Dr. Bashiru amesema kuwanyamazisha ni kuua chama. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma hapo anakuambia Lulu amzindua rais. Anakuambia Pakeli Fulu mchecheto kafu. Mpenzi mtazamaji, afu kwa chini hapo anakuambia Yanga Sport Club mguu sawa kimtindo. Mbelgiji Simba geukia menu. Ageukia menyu. Mpenzi mtazamaji, nikamate Nipashe anakuambia mwenye hasira kali wenye hasira kali wachoma nyumba ya mmiliki wakidai kuficha uhalifu. Anakuambia mtendaji bora mkurugenzi WFP amwagiwa sifa ya Rais Magufuli. Pia anakuambia makamu wa rais nimedanganywa. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesimulia namna viongozi wa mkoa wa Songwe walivyomdanganya. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia trafiki watoa taarifa mpya vyeti vya madereva. Anakuambia mtuhumiwa wa kesi ya mauaji mbaroni. Anakuambia pongezi huyo Dr. Rais JPM. Anakuambia Star Media kukosa leseni. Anakuambia moto waua mwanafunzi mabweni yakiteketea. Ubelgiji yaongeza dozi Uturuki. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia hapa ni mshike mshike. Anakuambia Mbelgiji yaongeza dozi, wachezaji wahenyeshwa mara mbili kwa siku ya tamba wapinzani kukiona. Anakuambia Mbappe amuondoa Messi tuzo ya Ballon. Anakuambia panadili tunaweza kuwafunga Gor Mahia. Moja kwa moja nikamate jamvi la habari ili hapa, mpenzi mtazamaji, anakuambia makampuni ya kimataifa yanayoibia serikali, anakuambia yamekuwa yakitangaza hasara kila mwaka kwa kukwepa kodi kwa kuzidisha gharama za uendeshaji. Anakuambia kwa makampuni ambayo serikali ina hisa yanaanzisha kampuni tanzu kulipia huduma, anakuambia ili kupunguza gharama za serikali. Anakuambia kwa kampuni ambayo serikali haina hisa yanatumia mbinu kadhaa ikiwemo mianya ya kisheria. Pia anakuambia mpaka sasa serikali imepoteza mabilioni ya shilingi kwa kutolipwa ipasavyo gawio, kodi ya ongezeko la mtaji. Pia nakwambia Dawasco kufunga luku zao viwandani katika utekelezaji agizo la Waziri Profesa Mbarawa. Pia nakwambia hapa WFP wamwaga sifa kwa Rais Magufuli, wanakwambia wasema wamenuia kuimarisha kilimo nchini ikiwemo ununuzi wa mazao. Wanakwambia waridhishwa na utendaji wa kazi. Jamvi la habari katika kurasa zake za nyuma anakuambia Shilole aenda kujinoa Uingereza, anakuambia Tambwe aibuka, anakuambia mahakama ya kataa maombi ya TFF kwa Michael Wambura. Moja kwa moja anakuambia pa FIFA yachagua goli bora, ukurasa wa 20. Mwananchi mpenzi mtazamaji anakuambia hapa Lugola aliagiza jeshi la polisi kumpa taarifa za awali aliyefariki mikononi mwao. Anakuambia kinachofuata waliohukumiwa kwa kumuua bilioni ya Msuya. Dr. Bashiru asema Nape Bashe ndio wanaotakiwa.
Anakwambia mahakama yatengua mauzo ya hisa za Tigo. Pia hapa anakwambia trafiki wamaliza utata wa uhakiki kwa waleseni. Ukurasa wa nyuma anakwambia hapa Samatta amfuata Messi Hispania, Yanga ya NASA wa Kongo wawili Simba kicheko. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Mwananchi ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hapa, siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi. Kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno, na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku. Nikutakie Ijumaa njema na asante kwa kuitazama Mkatavi